Boy wenye nilikuwa naye alikufa, alipata ajali akakufa.
Ah, usijali.
Na ndio maana anaishi huko kwa manyumba za mabati mabati.
Sasa unaona vile nimekubeba hivi?
Yeah.
Ndio nataka kubeba maisha yako ipande juu.
Wow, ndio maana niliprefer hata heri nidate mbaba, heri nililia Dubai kuliko nikuje nililia hapo kwa kamabati.
Ah, wewe nitakupeleka wewe ingia tu angalia hizi vitu zako tuone kama unaweza zitoa.
Eh, hata nyumba yake inaanga kitanda.
Eh.
Dem wa Facebook.
Baby, welcome.
Hiyo ni michezo gani mnafanya hapa?
Si nimekuja na huyu ndio boyfriend.
Huyu ni nani?
Na huyu?
Si ni ule marehemu nilikwambia alikufa.
Oh.
Alikwambia ni mimi ni marehemu.
Ameniambia ni
Eh.
Sasa unaniletea mwanaume kwa nyumba yangu juu sina namna.
marehemu.
Si hatutoe kwa hii kaka nyumba kama mabati. Mimi nimechoka kuenda kwa choo long distance.
Bana wewe pia unafanya hivyo na wewe msichana mdogo anakupeleka hivyo akili.
Sijui ni mrembo.
Ni mrembo kitu gani?
Na anafikisha.
Wewe unakuwa na bibi ya mtu ati ni mrembo. Sasa ukambebana hivyo inakuhusu nini?
Mimi ameniambia bwanake ni marehemu.
Kama mbona anakuleta kwa hii mabati yangu basi kama wewe mbona umemleta hapa kama kuna pesa?
Kumbe nimekuja achukue vitu zake.
Anihamisha anipeleke Karen.
Si muende huku Karen, hapa ni Karen basi. Usiniletee bwana. Wewe jua na yako. Be feel yourself in my shoes. Hiyo ungesikia aje?
Sasa mimi ameniambia wewe ni marehemu na kweli si unakaa marehemu?
Eh.
Kama marehemu wenyewe ndio mnachukua wazee wanawake wa marehemu.
Sasa hii mtu mwanaume mzima anafanya kazi. Wewe unafanya nini hapa?
Wewe unafanya nini? Unabeba bibi za wenyewe. Wewe mwenyewe unafanya nini?
Mimi nilishatengeneza niko nayo.
Huyu kitu ananibebanga ni kunibeba tu kwa maombi.
Ulishatengeneza nini? So nipige na pesa nione. Wewe unaniambia maombi gani?
Ananibebanga tu kwa maombi. Hata ushainibeba kwa mwili hivyo nikaenjoy.
Unakula hapa ni huyu mimi ndio namlisha, alafu unakuja hapa nitoke kwa milango yangu. Nadhani hata mimi sitafika hapo. Leo ni wewe, mimi kesho ni mimi.
Hutawahi fika hapo.
Sitawahi fika hapa na umekuwa ukikula chakula kwangu.
Ni heri nililie Karen. Ako na gari huyu.
Unalilia Karen kidogo kwenda huko.
Wacha wewe Mungu aliridhika na walking style yako.
Wacha kuniambia kilio ni kilio ni kilio, machozi inatoka kwa macho kwa kila mtu.
Natembea kama mchungaji wa ng'ombe.
Hata ulie Karen.
Sasa hii kuongea yako hata mwanaume anaweza mwanamke anaweza kaa pole pole.
Wacha kwenda huko, nipelekee ujinga huko.
Si unaongea sana.
Ukinipata sponsor. Nadhani hata bibi yako ataona, nitamwambia bibi yako.
Haezi ona, atanipeleka Dubai.
Hawezi ona nini? Acha kuniletea mdomo na wewe.
Atanipeleka Dubai.
Umevaa msichana amevaa pia nadi unakuja nayo hapa.
Nimevaa jumpsuit.
Na hii hata jumpsuit mimi ndio nimenunua.
Na si ulinunulia 150.
Nilinunua 150 mimi ndio ni yeye amekununulia nini?
Ah, nyi bakini hapo na mashida zenyu.
Wewe.
Ah, twende na wewe, mimi siwezi
Wewe
Hapana.
baki hapa.
Baki na huo marehemu wako.
una nini? Ona umeachwa na ukiachwa uende huko.
Ona tubaki na wewe.
Usikae hapa kuonyesha madharau.
Baki na marehemu wako.
Wewe ni sponsor na unatoa hadi manguo nimevaa nimenunua za ndani.
Sasa unanikasirikia.
Wele wewe toka hapa, vaa chukua nguo zako uende.
Acha mimi naenda kwa mimi sichukui. Niende wapi?
Chukua vitu zako uhame.
Si mimi nabaki hapa hivi.
Huwezi niletea mwanaume hapa de.
Na naishi na wewe.
Huwezi niishi na mimi lazima kwenda huko.
Ni vile siku hii nimepelekwa kwa hoteli. Nimeenda mpaka nikaogelea hata karibu nikufie kwa maji.
Si uogelee huko.
Wewe ushanipeleka kwa swimming pool.
Uogelee mshamba tu, sijui nilitoka na mshamba wapi. Hujui hata swimming pool.
Sasa si ndio nimepelekwa?
Hujui hata ku swimming pool.
Nimepelekwa. Sasa fanya hivi, tunaishi na siendi mahali na ukitaka unisamee na usiponisamee hakuna kuhama hapa.
Sawa.
Tutaishi na wewe.
Sawa, utajua mimi na utalala njaa hapo itakutoa.
Tutaishi na wewe and I love you my love.
Kwenda huko.
Usijali, nilikuwa nimeenda kutafuta pesa nikupeleke out.
Nataka kuniletea mdomo.
Hii maisha yenye tunaishi kama ndege.
Acha hili niishi na hii mbuzi yangu.
Tunaishi kwa imani.
Wewe kwenda huko.
Mtu navaa hii apron ya kulalia watu na watu wananunuliwa jumpsuit. Asifu mimi niko na date ai hapana.
Unaita pia nadi jumpsuit.
Wewe ukimaliza kulisha mbuzi ukuje uniserve.
Hujui hata maana ya jumpsuit.
Ukimaliza
Jumpsuit ni watu wako kwa jam na magari zao wamevaa suti. Hujui jumpsuit.
aya sasa ukimaliza kugombana ukuje unisavie. Si unajua mimi ndio I'm the lady boss.
Hujui mmezamba, hujui hata jumpsuit wewe. Ati jumpsuit.
Ndio maana nimevaa apron. Si mimi ni wife yako. Na hapa sibanduki sitoki.
Kwenda huko. Ukae hapo njaa.
Leo niko ndani ya roho yako number 1.
Hata ukuwe ndani, niko ndani ya moyo na burudika.
Harakisha nataka uuze hiyo mbuzi, nataka uuze hiyo mbuzi hivyo tuanze kula vinono.
Acha kuniongelesha. Hata sijui nabishana na wewe nini. Enda ufanye ujinga huko.
Sawa my love. Nakupendanga hata hivyo.